Mtoro TV.
Kwa hiyo ukasema Allahul Akbar, anasema hiyo ziada hiyo haidhuru. Au ukasema Allahul Jalilul Akbar, umeona kilichoongezeka hapo, Aljalilul, badala ya kusema Allahu Akbar ukasema Allahul Jalilul Akbar. Kwa nini kule kwenye Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, kwa nini kule kuwe hakusihi sala ukitumia moja katika zile, lakini hapa tunaona kwamba Allahul Akbar haina shida, Allahul Jalilul Akbar haina shida? Kwa nini? Kwa hili neno ulisema hapa, wala tadhuru ziyada, na wala haidhuru ziada ambayo la tamna'u lisma, haizuilii chochote katika lile jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukisema Allahu Akbar sio jina la Mungu, jina la Mungu ni Allahu Akbar. Na wenyewe katika watu wa lugha kuna baadhi ya maneno ukiyasema na maana umebadilisha. Mfano hiyo ukisema Allahu Akbar, ukisema hivyo tafsiri yake kwa watu wa tajwidi wanakwambia kwamba hii Allahu Akbar, wao wanakurudishia katika asili yake kwamba hizi ni hamza mbili, sawa? Manake ni Allahu Akbar. Ikiwa ni hamza mbili Allahu Akbar, manake ile aya kwanza ni sawa sana kuuliza, je, Mungu ni mkubwa? Si tunaelewana hapo? Allahu Akbar ni sawa sana umesema kwamba je, Mungu ni mkubwa? Sasa wewe una swali afu unauliza Mungu ni mkubwa, inakuwaje hilo swali? Tumeelewana vizuri? Au ile ukasema Allahu wa Akbar, Mungu na Akbar, maana Mungu ni mwingine na huyu Akbar pia ni, maana ushasema miungu iko mingapi hapo? Maana kuna Mungu kama Allah, alafu kuna huyu Mungu mwingine, huyu anaitwa Akbar. Tusirudi kwenye wale tuna wanaoabudu visivyoabudiwa, sawa? Kuna watu wanaabudu visivyoabudiwa. Kuna watu hawali nyama ya ng'ombe, si ndio? Ukiwekea nyama wanauliza nyama gani? Ukimwambia ng'ombe, ah, siwezi kumla Mungu mie. Mwanadamu unakula Mungu wako, sawa sawa. Kuna wengine wanaabudia mawe, wanaabudia sijui milima, kila mmoja anachaka anachoabudia, lakini sisi huku la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kwa hiyo kuna maneno kama ukiyachukulia mzaha kwenye kuyatamka, unajikuta kwamba umejitoa katika tamko sahihi na kwenda katika maana isiyokuwa sahihi na ukaiharibu swala yenyewe, sawa. Na kwa nini kama nazungumzia haya katika takbiratul ihram? Kwa sababu takbiratul ihrami ni nguzo. Tumeelewana? Hakuna tofauti ya takbira katika swala ile ukisema Allahu Akbar ya hapa na pale utakaporukua Allahu Akbar, utamkaji ndio ule ule, lakini nafasi zake zile katika swala ni tofauti. Hizi takbira za intiqalati hizi ni sunna, lakini ile takbira ya mwanzo ile Allahu Akbar ile ya kwanza ikaitwa takbiratul ihrami, ile ni nguzo, na imeitwa takbiratul ihrami kwa sababu inaharamisha baadhi ya mambo ya halali ambayo nje ya swala unaweza kuyafanya, lakini kwa kuipiga takbira ile uruhusiwi kuyafanya: kuongea, kula, kunywa, kukimbia, kuhangaika, kutoelekea kibla. Si tunaelewana vizuri? Ile ukisema tu Allahu Akbar, maana yake Mimi sili hapa, umemwambia yake, umetoa taarifa, ni haramu kwangu kula, haramu kunywa, haramu kuniongelesha, haramu kugeuka geuka, haramu kukimbia, haramu kufanya mazoezi hapa, haramu kufanya hivi. Unayotakiwa wewe kufanya ni yale ambayo yanabeba maana ya swala yenyewe. Ndio maana ikaitwa takbiratul ihrami. Sawa? Ukisoma katika definition ya watu wa lugha wanapozungumzia sala ni nini, wakasema sala ni vitendo na maneno ambavyo mwanzo wake ni takbira na mwisho wake ni salamu. Kwa ile sala, ile takbira ya mwanzo ndio takbiratul ihrami, maana yake ndio sala inaanza, na ile salamu utakayotoa mwisho maana yake sala imefanyaje? Imemalizika. Kwa hiyo kipande hiki kuna vitu hauruhusiwi kuvifanya, lakini ni halali kwako. Ndio maana takbira hii ikaitwa takbiratul ihrami, na ndio maana ukaambiwa maneno yote haya. Kwa maana takbira hii ukiharibu, umeharibu sala. Tumeelewana vyema? Kwa sababu ukiambiwa faradhi ndio masala ya kuambiwa nguzo. Tumeelewana? Faradhi maana yake jambo hilo ikikosekana chochote katika hayo ambayo uliambiwa ni faradhi. Tumeambiwa faradhi ziko 17. Tukizimaliza hizi ukazijua, ukiharibu yoyote katika faradhi hizi 17, yoyote ukiharibu ama ukaiacha, swala yako haijafanyaje? Haijasihi. Utakuja kupewa hukumu huko mbele. Kuna kingine ukaambiwa swala yenyewe uanze upya kabisa, kingine utaambiwa ufanye hivi ili swala yako iswihi, kingine utaambiwa irudie hapa sehemu fulani. Tumeelewana vyema? Kwa hiyo tuzingatie haya matamko manne yasiyofaa, tusije tukayatamka sisi. Sawa? Haya. Akaendelea akasema, waman lam yuhsini takbira bil arabiyya, na yule ambaye hakuitamka uzuri takbira kwa lugha ya Kiarabu, maanake hakuifanya vizuri, kwa maana ya kuitamka vizuri atakbira, ile takbira bil arabiyya, kwa lugha ya Kiarabu, sawa, falyukabbir bilisanihi, basi na aitamke hiyo takbira kwa lugha yake. Umeelewana uzuri? Wewe si hauwezi ukasema Allahu Akbar, manake pengine ukitamka ila Allahu Akbar ya Kiarabu mpaka uje kuipata pengine umerudi katika hizi hizi nne, labda umeikosa ile yenyewe ukaingiza isiyokuwa yenyewe ikaharibu sala. Basi anakwambia kwa udhuru wa mwanzo tamka kwa lugha yako. Kwenu wewe Mungu mkubwa unasemaje? Kama ndio Kiswahili, Mungu ni mkubwa. Kama Kindengereko, kama Kimakonde, kama Kisambaa, kama Kizigua, kama Kipemba, kama utakavyojua katika lugha yenu itamke. Lakini mbele akaweka hitajio la huyo ambaye anayeambiwa anaweza kutamka takbira kwa lugha yake, akasema wa alaihi, na ni juu yake, manake ni wajibu wake, ayataallama, ajifunze hiyo takbira ya Kiarabu, walau bisafarin, ijapokuwa kwa kusafiri, hasa kwamba pale alipo pale hakuna atakayeweza kumfundisha, labda wa kumfundisha yupo Tanga, apande basi aende Tanga akajifunze takbira. Tumeelewana vyema? Ukimsoma Imam Bukhari, ukimsoma Imam Muslim, wakati wakipokea zile hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukiwasoma historia zao, walikuwa wakati mwingine wanalazimika kusafiri masafa kwa kusikia tu kwamba kuna hadithi ya Mtume anayo mtu mmoja yuko Bangladesh huko, anafunga safari hasa kuifuata. Ama kaisikia hadithi ambayo yeye inamtatiza hadithi, maneno ya Mtume kweli haya? Kwa sababu shaka katika maneno ya Mtume mara nyingi inaanzia kwa nani? Yule anayekwambia. Kama wewe hapo ulipo ukapewa habari kutoka ofisini kwenu, iwe za kufurahisha ama za kuhuzunisha, shida yako inaweza kuwa sio zile habari zenyewe, tatizo yule aloleta habari. Si unaelewa vizuri? Yaani anakuja na kwambia, bwana, una habari ofisini huko? Ah, sina habari. Bosi amekupandisha cheo. Hivyo kesho ukienda kule unakwenda kupewa gari ya ofisi na unapewa funguo ya nyumba ya ofisi. Kwa hiyo kuanzia leo, kuanzia kesho, ndugu yangu, wewe tena sio yule ambaye tulikuwa tunakaa wote kule chini, wewe ushakuwa bosi wetu tena.
Hapa tatizo sio hizi habari za kupandishwa cheo, sio tatizo. Tatizo huyu aliyokuletea habari unamwangalia mara mbili, kweli wewe ndio wakujua mimi nimepandishwa cheo? Sisi tunaelewana vizuri? Yaani mtu mwenyewe ndio huyo ananiambia maneno haya. Ina maana yawezekana amepandishwa ama hakupandishwa, lakini huyu alioleta ni mtu sahihi kweli, huyu mkweli huyu. Kwa hiyo wao wale kina Bukhari na Muslim walikuwa na vigezo vyao vya kuyapokea maneno ya Mtume Muhammad, kumwangalia yule mwenyewe anayeyasema. Huyu mtu mwenyewe anayesema huyu kweli anaweza kuwa na maneno ya Mtume huyu? Ndio hapo zikapatikana daraja za hadithi hii sahihi, hii si hasan, hii si hivi, hii hivi hivi. Asili yake ni hawa wapokezi hawa, alosema ni nani? Kwa hiyo walikuwa lazima wakati mwingine kusafiri, kwamba akachukua maneno hapa, anaambiwa maneno hayo yapo pia Mwanza, anafunga safari anakwenda Mwanza, akamkuta mwingine kule anayo, akamfuatilia maisha yake yule, akagundua kwamba kwa maisha aliyokuwa nayo huyu ni mkweli, atakuwa naye maneno ya Mtume Muhammad, anayachukua yale. Tumeelewana vyema? Kwa hiyo maana yake ni kwamba na sisi huku panapozungumzia masala ya takbira, man lam yuhsin takbira, asiyeweza kuisoma vizuri takbira kwa lugha ya Kiarabu aitamke kwa lugha ya kwao au kwa lugha yake, lakini wajibu wake kujifunza hata kwa kusafiri. Maana yake ni kwamba yale mazingira aliyokuwepo, anaye mtu anayemwamini kwamba huyu anatamka takbira ya kweli, kama yupo amfuate akasome, kama hayupo asafiri aende kwa ambako anaamini atampata mtu wa kuweza kumsomesha. Maneno haya hayahusiani na sisi tuliokuwepo mjini. Yaani sisi hatuna udhuru leo wa wewe kusimama kwenye membari hapo kwenye kibla ukawafungisha watu sala, Mungu ni mkubwa, watakutana na bakora. Sisi tunaelewa na uzuri maendeleo tuliokuwa nayo, simu nazo, mashekhe wamejaa tele, walimu wamejaa tele, unajifunza mpaka mwenyewe pia kwa kusikiliza, ushindwe kuitamka Allahu Akbar kweli kwa mazingira yao au mazingira ya watu wa nyuma, kilikuwa kitu ambacho kinawezekana, lakini leo haiwezekani. Sawa sawa. Kifupi maana yake ni kwamba kama hujui kutamka jifunze, ndio maana maneno haya. Akaendelea akasema, wayajibu ala al-akhras, na ni wajibu juu ya bubu. Al-akhras ni bubu, maana yake asiyeweza kutamka ama kusema. Wayajibu ala al-akhras tahriku lisanihi, na ni wajibu juu ya bubu kuutikisa ulimi wake, wa shafataihi, na midomo yake, wala hatihi, na kaakaa lake, bitakbiri, kwa ile takbira, yani ile takbiratul ihram ile, basi atumie njia hiyo ya kutikisa ulimi wake, midomo yake, kuonesha kwamba ndio anatamka takbiratul ihrami. Atafanya hivyo kadra imkanihi, kwa kiasi cha kuweza kwake. Sawa. Manake kama hatoweza kutikisa midomo kiasi cha kuweza kwake kuashiria kwamba hii ndio takbiratul ihrami, ataisema moyoni. Tumefahamiana vyema? Manake isije kuwa tunayo takbira yeye anavotikisa hiyo midomo na ulimi akatushughulisha msikiti mzima, isifikie hapo. Wewe ulokaa kulia kwa kitu na huyu anagombana, kumbe bubu anatafuta takbira. Ikiwa yupo katika hali hiyo, hapana, sheria inamwambia kwamba asitamke, atamke wapi? Moyoni mwake. Wana lugha zao wenyewe, wana shule zao wale, wanakuwa wanafundishwa na wanaelewa vizuri tu. Kwa atasoma katika shule zao ataelewa na atafuata vile ambavyo inatakikana. Tumeelewana vyema? Wa yusannu rafu yadaihi, na kunasuniwa kunyanyua mikono yake, fi takbiri, katika takbira, hadhwa mankibaihi, uelekeo wa mabega yake mawili. Ni sunna, sio lazima. Pale ukipiga ile takbira Allahu akbar, ni sunna kunyanyua mikono miwili, hadhwa mankibaihi, uelekeo wa mabega yake mawili. Hapa kuna wengine wakanyanyua hivi hapa mbele, Wengine wakanyanyua hapa, wengine wakanyanyua hivi, hadhwa mankibaihi. Lakini uzuri, nyanyua mikono yako katika sura ambayo hautomkera jirani yako, ndio uzuri. Tumeelewana? Usije ukaile Allahu Akbar, Allah, unampelekea mtu mkono usoni tena, Allahu Akbar, kwa sababu miongoni mwa athari zake ni kuondosha uwezekano wa kuziba mianya baina ya mtu na mtu, kwa sababu ukishanyanyua hivi kwa upana hivi, mama gani ataka karibu na wewe, na mwisho atakuwa anakukimbia. Na iko siku utaona wanapeana ishara, mtu anataka kusimama kule na wewe akistuka, au kwa wewe anakuja kwa safu nyingine huko, mwenzake akiona kukaribia kwa anakustua wewe, Au ukiona hivyo, ndio huyu kumbe. Kuna wakati habari zinaenea kabla mwenye habari zake kufanyaje? Kufika. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam habari zake zilienea Madina kabla mwenyewe hajafanyaje? Hajafika. Mus'ab bin Umair ndo balozi wa kwanza katika Uislamu, anatumwa na Mtume Muhammad apeleke Uislamu. Walivyohama mwanzo wa Uislamu kwenda Habasha mara kwanza, mara pili hawakupewa kazi ya kwenda kufundisha Uislamu, bali walipelekwa kwa ajili ya kupata hifadhi kutokana na makero ya watu wa Maka ambao hawautaki Uislamu. Lakini wa kwanza aliyetumwa nenda kafundisha Uislamu alikuwa ni Mus'ab bin Umair radhiallahu anhu wa ardah. Walipotoka watu wa Madinatul Munawwara, kipindi hicho inaitwa Yathriba, walikuwa wakija katika soko la biashara. Walipokuja Maka katika soko la biashara, kawaida kama hapo tunavyonaga vile, kuna wakati tunaambiwa kuna maonesho wa Syria pale Diamond Jubilee. Yaani kitu cha kawaida kwa Waarabu hicho, kwamba kila baada ya muda fulani kuna msimu wa biashara nchi fulani au sehemu fulani. Kwa walipokwenda wale katika biashara kule, wakasikia habari za Muhammad, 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 ndio wakapeleka wakapekua pekua zile habari, wakampata. Waliposikiliza zile sera za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakakubaliana naye kwamba huyu kweli ni mtume wa Mungu, wakasilimu. Kwa katika moja ya misafara au moja ya mara ya misafara yao, waliporudi tena wakamwambia Mtume wanahitaji mwalimu wa kuwafundisha Uislamu. Manake hawa waliokuja mwanzo kibiashara washasoma ule Uislamu, kwa maana wamesilimu, lakini hawana taaluma kuhusiana na Uislamu wenyewe. Wamekwenda kule kwao Yathriba, wamewaambia watu na watu wameipokea ile dini kweli, lakini sasa ndo hatuna cha kuwaambia kuhusiana na kuwafundisha ule Uislamu wenyewe. Ikabidi warudi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunahitaji mtu wa kutufanyaje, wa kutufundisha. Mtume Muhammad akamtoa Mus'ab bin Umair, nenda akawafundisha Uislamu. Kwa hiyo Mus'ab bin Umair anapeleka habari za Mtume Muhammad, anazieneza katika mji wa Yathriba kabla ya ujio wa nani? Wa Mtume mwenyewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa hili sio kwa mtume tu, bali hata wewe pia kuna sehemu habari zako zishafika zamani, wewe mwenyewe hujafika. Unaweza ukaenda kwenye kijiwe unafika tu, watu wanaanza kucheka, we mgeni, na wale huwajui kamwe, pengine wanamjua mtu mmoja tu pale, unastaajabu, mbona wanacheka hao, lakini kumbe wana habari zako zote. Tumefahamiana vyema? Haya, kwa hiyo yusannu raf'a yadayhi, na kunasuniwa kunyanyua mikono miwili fi takbiri, katika takbira, hadhwa mankibaihi, uelekeo wa mabega yake mawili. Sawa, hiyo ni nguzo ya tatu au ni faradhi ya tatu katika faradhi 17 za sala ambazo mwenye kitabu hiki cha Irshadul Muslimin anatuongoza nazo. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe kuzitendea haki vile ipasavyo na kwenda nazo katika namna itakiwayo. Faradhi ya nne ni ndefu na ina maneno mengi kidogo, kwa nadhani leo tuishie hapo inshallah. Wiki ijayo tutakuja kuianza faradhi ya nne ambayo ni qiraatul Fatiha, kuisoma suratul Fatiha. Faradhi ina maneno mengi na ni ndefu yenyewe pia.
Tukisema tuianze na hapo, tuna dakika chache kwenda katika sala, tusije tukawakera ama tusije tukazidisha mzigo ilhali ule wa mwanzo tayari ushakuwa mzito. Tumeelewana hapa? Kuna mtu ukimuuliza takbira zile nne ambazo tumesema hazifai ni zipi na zipi, na tukakimbiana. Tumeelewana? Kwa sababu vichwa vyetu vina mambo mengi na tupo katika jamii ambayo au katika maisha ambayo kila kitu tunakiweka kichwani. Wewe leo upo ulipo unayo simu, si ndio? Phone book yako ya kwenye simu yawezekana una namba labda 200. Sawa sawa. Lakini katika hizo namba 200 yawezekana wewe namba 50 zote unazo kichwani hapo ulipo. Ndivyo sivyo? Sasa nini maana ya kuzihifadhi kwenye simu? Si unanielewa au hamjanielewa bado? Mtanielewa. Una message ulizochat na watu wewe, zile ambazo kila kutaka kuzifuta hazifutiki. Sio hazifutiki kwa maana hamna delete. Yaani wewe mwenyewe una mkono unakuwa mzito kuzifuta. Na kuna wakati unatafuta kona unakaa, unazipitia tena zile, unacheka peke yako. Kana kwamba vile ndio unachati muda ule ule. Kuna mtu mmoja jana nilimwambia, alikuwa akimlaumu mwenzie, nimekutumia message mbona hujanijibu? Akasema simu yangu imezima chaji. Katika masala ya kuzungumzia masala ya kutumia na message na kuzima chaji simu, nikamwambia na kuna baadhi ya message unatumiwa, mfano anakutumia message mkeo, sawa, wewe uko njiani, simu imezima chaji, unarudi nyumbani ushaonana naye, simu umeweka kwenye chaji, ukaenda labda ukakoga, ukarudi ukasali, ndio unawasha simu. Kile ambacho alikutumia kwenye message ulipofika kashakuuliza na ushamjibu, na pengine mshazungumza mshamaliza, lakini ulipofungua simu message inaingia tena, ule utamu wa ile message yenyewe tu nakufanya unaijibu tena pale pale. Kwa chako hizi manake yapo hayo. Ama wakati mwingine message ya hasira tu, namna alivyokukera, ushamsema ushamchamba vya kutosha, lakini ile hasira uliyokuwa nayo unaifungua tena simu unakuta message ile, unaendelea kuchamba tena kwenye message, ila hali ushamwambia vidonge vyake. Haitokei hiyo. Kwa hiyo una message umezihifadhi kwenye simu yako, una message za miamala wewe kwenye simu yako hazifutiki, unazo mpaka leo. Una picha wewe katika simu yako umezihifadhi, hazina kazi yoyote. Maanake nini? Maanake ni kwamba yani tofauti sisi na wenzetu, wao walipoweka utaratibu wa kuwa na simu, walipoweka utaratibu wa kuwepo na laptop, walipoweka utaratibu wa kuwa na hivi vitu vya kuhifadhia mambo mbalimbali, walitengeneza mifumo ambayo itakayowasaidia kupunguza mambo wapi vichwani mwao, kwamba kichwa hichi kihangaika kutafuta hela kula, hiki tafuta kitu fulani, hiki tafuta hichi, pia kihifadhi namba za watu. Kwenye simu, kwa nini tusiweke phone book? Ikawekwa phone book kwenye simu. Kwa hiyo badala ya kuhifadhi namba 200, yeye namba 200 kaziweka wapi? Kwenye simu. Mswahili wewe ndio mjuaji sana. Inaweza ikasema chaji bwana hii. Mpaka inasema chaji wewe huioni. Wewe simu yako mpaka inasema chaji huioni. Na simu aliyokutengeneza simu kakuwekea na mfumo kabisa kwamba chaji iko 100%, ikipungua inakwambia sasa hivi bwana 80, sasa hivi 50, sasa hivi 20. Wewe inapopungua inaona huioni. Lakini unatumia unatumia mpaka yabaki 5% bado tu kwenye mitandao na peruzi. Kwamba ikitokea dharura yoyote nikirudi, hata kama nyumbani mlango umefungwa, nitachukua simu ya mwenzangu, nitapigia mke wangu anifungulie mlango. Ulitokea mkasa mmoja, bwana mmoja aliacha mke bila kupenda. Kwa hayo hayo mambo ya nitaazima simu ya mwenzangu nitampigia mke wangu. Nimekwenda moja katika masafa yao, katika safari zao, mambo yao huko, imefika jambo ikafikia wakati hata kuwasiliana na mkewe, simu yake haina bando, yani haina credit, haina dakika.
Akamwomba mwenzie, bwana, naomba simu yako moja nipige mahala. Yule bwana alotoa simu, moja katika kanuni zake alikuwa akiombwa simu, anakuambia vipi, simu si unayo? Haina credit, ngoja nikurushie. Anamrushia, anapiga. Hasa akamshtukiza, bwana, naomba simu yako bwana nipige mahala mara moja, simu yangu imekata bando. Yule akampa simu, sababu alikuwa kwenye story, yeye akampa simu akawa anaendelea na story. Alipochukua ile simu anaingiza namba ya mkewe kupiga. Namba imetokea na jina pale, kipenzi changu. Wewe unafanyaje? Unafanyaje? Na ndo rafiki yako mpenzi kweli huyu. Unaweza ukajiuliza, hivi niko macho nimelala? Unafikicha fikicha macho na upya. Unachukua tena simu unakata kwanza, afu unapiga tena. Hii namba nimepatia, nimekosea. Tumeelewana vyema? Katika moja malezi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume alikataza watu kurudi makwao usiku bila ya taarifa, si ndio? Ukirudi nyumbani toa taarifa, mimi narudi kesho, si ndio? Au mimi narudi baada ya Isha kama uko safari, si ndivyo? Leo wangapi hapo wanatoa taarifa makwao wakiwa wanarudi kwa wake zao? Unarudi wewe ghafla ukafumania, au sio? Ajabu wenyewe ukifumania ndio wewe unaanza kupata pressure. Wewe umerudi kimya kimya ili ufumanie. Ukishafumania manake sasa ndio ushapata ushahidi wako. Simalizana nalo kistaarabu tu, lakini wewe ndio unaanza kupata pressure. Mke wangu mimi bwana, ukimjulisha mapema atajipanga huko. Ajipange na nini, si wa kwako? Sasa wenzetu wazungu walifanya hivi vitu kujiondoshea makorokoro kichwani. Na ndio maana mzungu akikupangia kwamba nitalala baada ya Isha, anaingia kweli kulala. Nitaamka saa 10, anaamka kweli saa 10. Wewe unaweza ukakaa na mgeni wako sebleni, pengine mnaangalia mpira mpaka saa 5. Baada ya hapo basi bwana, kesho bwana unaenda wapi? Kulala, si ndio? Na pengine uko na mkeo labda na shemeji yako, mmeangalia mwisho, jamani mecha kapumzike. Unaingia ndani kufanyaje? Kulala, si ndio? Mkeo pengine anaongea kama na wifi yake kwa sebleni au kama na ndugu yake, wataongea pengine lisaa zima, baadaye anaingia ndani kulala, anajua labda wewe unakoroma na kuta kwa kitandani unaperuzi mitandao. Ndio mmoja katika wanawachuoni walipoelezea masala ya jamii zetu kuharibiwa na Mayahudi, walielezea katika moja ya mambo ambayo Mayahudi wamefanikiwa kwetu ni kutushughulisha na kitu kinachoitwa starehe. Sawa? Sheikh wangu mie, Sheikh Walid Al-Hadi Omar Kawama, Mungu amhifadhi na amrahamu na aendelee kumtawilishia umri wake, tuendelee kupata faida naye. Katika moja darasa zake alisema hichi kitu kwamba yeye aliambiwa na baba yake, mzee wake alimwambia, ambaye ndo mzee wetu wote pia. Alimwambiaje? Alimwambia, wakati wetu kulikuwa na raha, wakati wenu nyinyi mna starehe. Akatofautisha raha na starehe. Sawa sawa. Wewe leo ukirudi nyumbani kwako, sebleni kuna TV ya inchi 65 na hauoni raha bila kufunga sabufa. Pale kwenye vingamuzi pale una vingamuzi kuliko hata laini za simu zako ulizokuwa nazo. Una DSTV, una Star Times, una Azam, una kitu gani, korokoro gani, sijui kanali, sijui kitu gani, vote viko pale. Azam utalipia pengine 20,000 na ukija DSTV wewe ndio mpenzi tena wa mipira, ligi ya Uingereza, UEFA Champions, bila 70,000, sijui 80, 90, wewe haujapata kuona mpira, utalipia. Manake ukija kuchukua zile gharama za vile vifurushi vya mpira sijui na michezo yako, yani wewe kwa mwezi 150,000, 200,000 na katika kwenye vingamuzi, si ndio? 200,000 ambayo kama ingelikuwa hauna ile TV na vingamuzi pale ingefanya mambo mengine. Uongo uongo? Lakini leo unalipia kwenye vingamuzi. Haya, njoo kwenye simu, una laini 4. Kuna laini unajiunga bando tu internet peke yake. Kuna laini hiyo kwa ajili ya kupiga tu. Kuna laini hiyo inabaki kwenye gari, ukirudi nyumbani wewe kisimu chake kipo kwenye gari, akitoki hicho.
Yaani kama vile uko simu zako pia kuna za kazini na za nyumbani. Kuna simu inafanya kazi asubuhi pakikucha na jua likizama mwisho. Ukirudi nyumbani simu zako umeweka juu ya meza, huna wasiwasi kwa sababu unacho kisimu chako kipo kwenye gari kule. Sasa Hamadi siku wazime gari, umwazime mkeo gari, umejisahau kukitoa. Ndipo anapokutana nacho, shughuli inakuwa pevu tena. Si unaelewa? Yaani kakuwekea mambo ambayo mwisho wa siku badala ya kupunguza mzigo kwenye kichwa chako ndio umeongeza mzigo kwenye kichwa chako. Uwaze la kula, uwaze pesa ya watoto shule, uwaze pesa ya kodi nyumbani kwako unapokaa, uwaze pesa ya makorokoro ambayo umeweka mwenyewe ndani. Mwisho wa siku kwa mwezi unatumia zaidi ya milioni 2, milioni 3, unaishi katika majumba ya kupanga kila kukicha, haujajenga, haujanunua kiwanja, huna habari, unasema hali ngumu za maisha, lakini kumbe kinachokufanya hali ngumu ya maisha ni nini? Matumizi yako ambayo Myahudi amekutengenezea vitu vinavyokufanya vikumalizie pesa zako, na wewe huna habari. Leo unaona ni fashion katika nyumba yako, nyumba ina vyumba vinne, kila chumba kina TV yake. Au sio fashion yako? Sebuleni kuna TV, chumbani kwako kuna TV, chumba cha watoto pia kuna TV, chumba cha mgeni pia kuna TV. Yaani kuna wakati mnaamua kila mmoja akaangalia TV ya chumbani kwake, hamtaki kukaa pamoja. Haya, kipi mnachoangalia katika kila mmoja na TV yake? Tupo. Mara kwanza sisi miaka ya 90 na tuko wadogo huko mkoani huko, mzee kapambana pambana akapata uwezo akanunua TV. Kipindi kile TV za Hitachi. Sawa? Kutoka Dar mpaka Moro, mpaka naingia Morogoro yeye usiku. Na ugonjwa huu watu wengi pia tunao. Hata wewe pia unaweza kujiwekeza hela yako akiba kidogo kidogo uje ukanunue TV na dishi. Alafu hey, inatokea ile siku unaona kuna vile vitu unanunua unaweka ndani, unamleta fundi afunge havifanyi kazi siku ile. Unaambiwa leo Jumapili mfumo haukubali mpaka Jumatatu watu waingie kazini. Na wewe unataka kuangalia mechi. Kwa hiyo umenunua bure maana yake. Kwa hiyo mzee kaja na TV na antena za kipindi kile, antena wanaita Chadema zile, vidole viwili. Amefunga TV, lakini kabla ya kuwasha TV tukakusanyana, jamani mzee ndo kasheta TV hapa. Kwanza tukaswali rakaa mbili kumshukuru Mungu. Tumekwenda kuswali rakaa mbili kumshukuru Mungu, leo ndani imeitwa Hitachi. Hitachi yenyewe inchi 14 tu. Tukaswali rakaa mbili. Tukarudi pale sebuleni, tumekaa kila mmoja akatafuta pozi lake. Tunasubiri TV ifanyaje, iwashwe. Bwana mkubwa kaunganisha kwenye umeme kuwasha pale, si chenga hizo. Kila anavosachi kutoka saa 3 mpaka saa 7 hamna chaneli inayoonekana. Jamani tukalaleni. Hakuna usingizi uliopatikana mpaka alfajiri. Siku ya pili anakuja fundi anasema huku ili upate chaneli lazima ufunge antena mwiba samaki juu. Hii ya ndani hii huwezi kuona. Kwa hiyo ikawa ni shughuli imetushughulisha ile. Basi sio kule tu, hata nyumbani kwako leo una mambo wewe yanakushughulisha shughuli nzito. Mimi mwenyewe nimetoka kusali magharibi hapa. Nachukua simu niingie darasani nianze na kutana na message, mbona hujatulipia kigamuzi? Wakati nitoka hapa narudi hapo nyumbani, mbona hujatulipia kingamuzi? Alafu chini unatumiwa na bango lenyewe la kuna tamthilia mpya inaanza siku leo. Unataka tukose sisi? Message imetumwa muda wa mimi niko ndani ya swala. Unajiuliza huyu mtoto wa message kaswali? Basi sio mimi, pengine wewe pia ushatumiwa, pengine ushapigiwa hapo ulipo mpaka unazikata simu, lakini maisha. Kwa hiyo tumerubuniwa, tumeondoshwa kule kurudishwa katika mfumo ambao badala ya kupunguza vitu kichwani ndio tumejaza makorokoro. Sasa ukisema tusomeni kila siku nguzo mbili tatu ili tumalize haraka, mwisho wa siku utafika nguzo ya 17 na hakuna ambacho tumeambulia. Tunaanza tena na upya na kwa darasa imepita puo bila ya faida yoyote. Kwa hiyo leo tutosheka na hii nguzo moja, na tukumbuke kwamba zile takbira zetu Allahu Akbar ndio takbira sahihi. Usiseme Allahu Akbar, usiseme Allahu Akbar, usiseme Allahu Akbar, usiseme Allahu Akbar. Zote hizo hazifai, swala yako itakuwa haijasihi. Mwenyezi Mungu atuwafikishe katika yale anayoyaridhia.
Atujalie kuwa na elimu iliyokuwa sahihi na atujalie kuwa na ibada ambazo ndizo anazozielezea Bwana Mtume Muhammad sallam pamoja na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina sallam walhamdulillahi rabbil alamin.
Hii ni Mtoro TV.